Zangu ni wakati mwingine tena tumepata nafasi ya kutafakari neno la Mungu. Na kipengele cha leo tunasoma au tunajifunza habari ya faida za kutofanya zinaa. Tuliona faida tatu katika somo lililopita. Faida ya kwanza ilikuwa ni kumwona Mungu, faida ya pili ilikuwa ni kutunza usafi wa roho, na faida ya tatu ni kuongea na Roho Mtakatifu. Basi tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo aendelee kutupa nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye alituahidi, ambaye ndiye mwalimu na atatufundisha na kutukumbusha yale yote ambayo tunapaswa kufanya. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuja mbele zako muda huu tukikushukuru kwa ajili ya neno lako takatifu, neno lako ambalo ndilo kweli, ndilo taa katika maisha yetu. Tunasema asante Mungu, tunakurudishia utukufu, heshima, nguvu na mamlaka. Tukiendelea kuja mbele zako na kuomba toba na msamaha, na kuomba Baba uturehemu, utusamehe makosa yetu, ukaandike majina yetu katika kitabu cha uzima na ukafute majina yetu katika kitabu cha hukumu. Mfalme, tunakushukuru kwa neno lako takatifu ambalo neno lako ndilo taa, neno lako ndilo mwanga katika maisha yetu. Basi mpendwa mtazamaji, moja ya dhara ambalo tunaliona au moja ya faida ambayo tunaiona siku ya leo ni kutoharibu hatima ya maisha. Basi tunapokuwa katika hali ya usafi, hatuharibu hatima ya maisha yetu, kwa maana ya kwamba kile ambacho Mungu alichokusudia katika maisha yetu kitaenda kutimia. Kwa mfano, Yusufu alipokuwa kijana alionyeshwa maono katika ndoto kwamba nyota na mwezi vyote vinamsujudia, na ilikuwa ni habari ya yeye kuwa mtawala na kutawala, lakini maono yale yaliweza tu kuja kutimia baada ya miaka mingi, miaka takriban 13, na yalitimia sio tu alikuwa amekaa sehemu moja na maono yale kutimia, lakini alipita katika mapito, majaribu tofauti, hata ya kutakiwa kufanya uzinzi na mke wa mwajiri wake, lakini kwa neema ya Mungu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu iliyokuwa ndani yake hakuweza kudondoka katika dhambi ile. Na moja ya sababu ambayo ilimfanya aweze kutimiza ile ahadi ya Mungu kupitia yeye ni kutofanya zinaa. Basi tunaona kabisa nguvu kubwa ya mtu kutoharibu hatima yake ya maisha ni kutoanguka katika zinaa, kwa sababu zinaa inaua hatima ya Mungu katika maisha yetu. Zinaa inafanya tunaibiwa utajiri wetu. Zinaa inafanya tunakosa kibali mbele za Mungu. Basi ni sala zetu na maombi yetu mbele za Mungu atupe nguvu ili tuweze kushinda majaribu yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ili tuweze kufika zile hatima za Mungu ambazo ameweka katika maisha yetu, ili tuweze kuongea na Roho Mtakatifu, ili tuweze kumwona Mungu sio tu baada ya maisha haya duniani, lakini hata tunapoendelea kuishi tuendelee kumwona Mungu katika kila kitu tunachokifanya.